Katika fainali hii vipo vingi sana vya kukumbukwa, na miongoni mwa vitu ambavyo pengine ni vya kukumbukwa ni fainali ya mwisho na pengine pekee ya Zanzibar Heroes kushinda katika historia yake ya mashindano waliowahi kucheza, na ndio maana tuko na Thabit Chumu Zakaria atukumbushe nini ambacho kinakumbukwa zaidi katika fainali hiyo ya mwisho ya Zanzibar Heroes kushinda. Zaka.
Ya, kwanza hii ni fainali ya tatu ya Zanzibar Heroes kwa ujumla wake katika kushiriki mashindano mbalimbali ambayo imeshiriki. Zanzibar Heroes ilianza kushiriki mashindano ya kimataifa 1947 walipocheza kombe la Gossage. Mashindano yalifanyika Nairobi. Ndio ilishiriki mara ya kwanza. Lakini timu ilikuwepo na ilikuwepo muda mrefu tu kwa sababu 1926 Tanganyika, Zanzibar, Kenya na Uganda zilikutana mjini Nairobi kwa ajili ya kuanzisha mashindano ya pamoja kwa hizi nchi tatu ambazo zilikuwa chini ya utawala wa mkoloni Mwingereza. Na alitokea mfadhili wa kutoka Uingereza, Lever Brothers. Kuna kampuni moja ilikuwa inatengeneza sabuni za Gossage na ile kampuni ndio ikadhamini yale mashindano, lakini bahati mbaya Tanganyika na Zanzibar zikajitoa, zikakubaliana afu hazikushiriki, wakajitoa. Kwa hiyo Kenya na Uganda wakaanza. Na kwa kifupi mashindano hayo ndio mashindano makongwe zaidi Afrika, unajua tangu 1926. Tanganyika karudi 1945, Zanzibar karudi 47 kaanza kushiriki. Kwa hiyo Zanzibar Heroes sasa kuanza kushiriki mashindano ya kimataifa Zanzibar ndio ikaanzia pale 47. Na bahati mbaya haikuwahi kufika fainali kwa sababu yale mashindano yalikuwa yanachezwa, kuna nyakati ya kuhesabu pointi, bingwa anapatikana kwa pointi. Kwa hiyo kuna mwaka ambao alikaribia ubingwa 1959, lakini ule mwaka ulikuwa hauna fainali. Ilikuwa tu wanahesabu mwenye pointi nyingi bingwa, Zanzibar akawa pili. Lakini fainali ya kwanza kufika ilikuwa 1995 Uganda. Zanzibar Heroes ilikuwa kule Bugembe, Jinja kule. Kulikuwa na makundi mawili ya CECAFA, ni CECAFA Senior Challenge Cup. Makundi mawili, moja Kampala, lingine Jinja. Kwa Heroes walikuwa Jinja. Na wakafika mpaka fainali, na kule Jinja walikuwa na ile Uganda kama mwenyeji alikuwa na timu mbili, Uganda A na Uganda B. Sasa kule Jinja ilikuwa Uganda A. Mechi ya mwisho wa makundi walikutana wale. Walikula 1-0. Pambana kuchomoa chomoa imeshindikana. Dakika za mwisho mwisho mashabiki wakaingia kurusha mawe uwanjani ule Uganda. Yaani kama timu imewazingua, mechi ikaishia pale, Heroes kashinda. Kwa hiyo wakaingia nusu finali, cheza na Ethiopia, kapigwa kidude, katoka finali na Uganda B. Na Kampala sasa, na Kivubo pale. Game ikapigwa, wakapigwa wale Uganda B 1-0. Kwa hiyo Zanzibar Heroes ilipiga Uganda wawili, mtu na kaka yake, mtu na kaka yake. Wakawa mabingwa, na kile ndio kikosi cha dhahabu, na zilikuwa nyakati za dhahabu kweli kweli kwa Zanzibar katika football kwa ujumla.
Wachezaji wanne tu ambao unakumbuka kwenye hiyo finali, kwenye hiyo golden generation.
Goalkeeper Rifat Said marehemu. Rifat Said namkumbuka sana kwa sababu unajua babake na Rifat Said ndio alikuwa mwenyekiti wa Azam FC, Mzee Said Mohamed. Kwa hiyo huyu ni familia ya Rifat Said marehemu alikuwa golini. Kulikuwa na Sabri Ramadhan China, legend kabisa. Nadhani huyu kizazi hiki kidogo kinamfahamu ya Sabri Ramadhan China. Kulikuwa na Isa Gaza, fundi moja, fundi sana. Lakini bila kumsahau VJB, Victor John Bambo, msukuma mmoja hivi. Yule msukuma bwana, unajua 95 ilikuwa nasema golden generation ya football ya Zanzibar kwa sababu Zanzibar ilikuwa mpira upo kweli kweli. Kuna timu ilikuwa inaitwa Malindi, dume kweli kweli. Na hata kikosi kile kilikuwa asilimia kubwa wachezaji wa Malindi. Nisimsahau hapa Sheikh Hamis, captain mwenyewe kutoka Malindi, pia alikuwa captain wa Zanzibar Heroes. Sasa wale Malindi walikwenda Dar es Salaam wakavamia Jangwani pale, wakachukua mafundi wao kama wanne au tano hivi, Lunyamila, huyo Rifat Said, Victor John Bambo, wote walichukuliwa kutoka pale wakaletwa, na hicho kikosi cha Malindi kilifika mpaka nusu finali ya kombe la CAF. Sasa hiyo Malindi ndio ilikuja kuunda Zanzibar Heroes ambayo ikaenda kuchukua ubingwa kule Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa finali ya kwanza ile. Finali ya pili nadhani watu wanaikumbuka sana ni hii ya Kenya 2017, hawa kina Faisal.